Kwa mengi, subscribe tafadhali. Shambulizi la jeshi la Ukraine ambalo limeweza kufanyika katika Black Sea ambalo lililenga meli ambayo ilikuwa imebeba vifaa vya kivita vya taifa la Urusi. Jeshi hilo lilikuwa likisafiri kuelekea katika maeneo ya Ukraine ambako ndiko vita inazidi kushamili mpaka sasa hivi. Hata hivyo, silaha kubwa ambayo iliweza kutumika ni silaha ambazo ziliweza kuwaka moto na mwisho wa siku kusambaratisha meli hiyo ambayo ilikuwa ikisafirisha vitu ambavyo vilikuwa vinaenda kuisaidia Urusi, hasa jeshi lake kuweza kupambana na jeshi la Ukraine. Ikumbukwe ya kwamba Ukraine sasa imeweza kujiokoa kutokana na kile ambacho kinasemekana kwamba imekabwa kwa wakati mrefu sana na jeshi la Urusi ambalo lilikuwa likishambulia maeneo mengi sana ya taifa hilo, hasa maeneo ya Kiev, Bucha pamoja na Mariupol. Mpaka sasa hivi bado vita ni kali sana, na yamkini silaha hizo zimeweza kupatikana kutokana na msaada ambao Marekani pamoja na Ulaya umeweza kulitoa katika taifa hilo. Taarifa hii imekujilia kupitia REBEAN Media, lakini chanzo kikiwa ni Al Jazeera. Bye bye mpaka wakati mwingine. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Kwa heri. Vita hii ikizidi kuendelea.